Mimi naitwa Nico Smart, mwenyekiti wa Uswahilini. Nipo na chanzo kabisa ambacho kimesababisha MB Studio ikapatikana. Anaitwa Manager Karani. Mimi namfahamu. Sasa ngoja nimpe nafasi yake yeye mwenyewe ajitambulishe by the way, na wewe pia ukamfahamu. Manager Karani jina lake halisi ni nani na mzaliwa wa wapi na stori nyingi ambazo anazo atatupatia leo hapa. Karibu mzazi.
Asante sana, karibu naye pia.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha MB Studio. Nimeona unyama mwingi sana na nini, uwekezaji mkubwa sana. Sasa tumfahamu Manager Karani, jina lake halisi ni nani?
Kwa majina najulikana kama Fadhili Mohamed Msabaha, ila almaarufu kama ulivyosikia Meneja Karani Msabaha, au wengine wananifahamu kama Karani Mdhamini.
Karani Mdhamini, wewe ni mzao wa wapi?
Mimi nimezaliwa Morogoro, ila ni mzaliwa wa Tabora, baba ni Mnyamwezi, mama ni Mluguru. Ila nimezaliwa Morogoro na nimekulia Morogoro na naishi bado Morogoro.
Sawa, safari yako kwenye kuwasimamia vijana ambao wanafanya mziki wa singeli ilianzaje na kitu gani ambacho ulikiona kwenye hawa vijana ambao sasa hivi unawasimamia kwenye MB Studio?
Safari ilianza kama tuseme kama masiala tu, kwa sababu wanaofanya muziki huu Mada na wadogo zake wakina Saliboi, wakina Dikizompa, wakina Basilei, niliamua ni wasapoti. Hasa nilianza na upande wa Mada kwa sababu nilikaa naye, kuna siku nikamchukua mdogo wangu tukaongea mengi, nikamuuliza mziki mnafanya, majina kweli mtani tunasikia, ila changamoto kubwa ni ipi? Akanielekeza kama kaka yake, bwana mimi na changamoto blaza hii hii na hii, kama unaweza kanisaidia basi unaweza tukaanzia hapo. Na kweli tukaanzia hapo, nikaboresha studio. Ilikuwepo tangu mwanzo ipo, ila ilibidi mimi kama mimi niiboreshe kwenye swala la maiki, monitor, vitu vingi mpaka hapa unapoona imefikia. Ila studio ilikuwepo tangu mwanzo, ila mimi nikaamua ni wasapoti wadogo zangu, ndugu zangu. Naamini ipo siku tutafika mbali.
Imekugharimu shilingi ngapi kwenye maboresho ya studio kuitoa ile studio ya zamani mpaka sasa hivi?
Kiasi kikubwa cha pesa, lakini siwezi kukitamka, ila ni kiasi kikubwa kwa sababu vitu hivi vya studio vina gharama kiukweli.
Sawa, MB Studio, studio mpya hii hapa ambayo tunaiona hapa na uwekezaji umesema ulikuwa mkubwa sana. Tunatamani tufahamu historia fupi ya MB Studio, kirefu cha MB Studio, ilianzaje, changamoto gani ilipitia, lakini pia ilianza vipi, tunatamani tufahamu.
Nafikiri mwanzo wake walianzia walikuwa wanafanyia mziki, kuna sehemu inaitwa kwa Chedi. Kule ndio walikuwa wanarekodi kama hivyo. Lakini ikaendaenda majina yalikuwa mengi, ila tukakaa tukaamua tuchague tutumie jina la MB Record. Lakini hili jina kwa mimi ninavyofikiria ni jina ambalo limetokana na kifupi cha Mbuyuni, ila ni MB. Tukachukua tu neno MB Mbuyuni hapa kwa sababu tunapoishi hapa ni Kipera, lakini Mbuyuni, kijiji cha Kipera ila kitongoji cha Mbuyuni. Kwa hiyo tumechukulia ile Mbuyuni MB tukalipa jina la studio yetu kwa sababu ni nyumbani. Ila changamoto zipo za hapa na pale. Najitahidi kama mimi mdhamini au kama meneja wa studio hapa nijaribu kuzipunguza changamoto, haziishi, ila tunajaribu kuzifanyaje, kuzipunguza.
Sawa, MB Studio. Natamani tufahamu meneja, hii ni brandi ambayo unaisimamia ni kama lebo au ni kama ni studio ambayo ukaifungua? Yani natamani kufahamu, je, una lebo au unatamani kuanzisha lebo?
Tupo katika prosesi za kuanzisha lebo. Yani tayari tuna makaratasi, tuna baadhi ya wasanii wa Singeli na Bongo Flava. Kwa hiyo muda wowote tunaweza tukawatangazia kuwa ni studio ambayo ni lebo, pia ina lebo ya wasanii ambao kwa sasa hivi ambao wapo wanatambulika, ila bado hatujawasaini. Maana ukizungumzia lebo lazima tuwe na mikataba. Tukubaliane na wasanii, tunapa mkataba, anasoma, kuna vipengele ambavyo kwa msanii vina faida na kwa studio ina faida. Akikubaliana navyo tunamsaini kama msanii wa lebo. Ila tupo kwenye mchakato, bado haujakamilika kwa sasa hivi, ila wapo wasanii.
Producer umemtaja Mada, lakini sasa hivi unasema wapo wasanii ambao wanafanya kazi kwenye MB Studio.
Moja kati au miongoni mwa wasanii hao ni nani na nani?
Wasanii wapo wengi, ila mara kwanza tulianza, tunataka tuanze tukua na Dikizompa, tuna Basilei, tuna Saliboi. Hawa ni wasanii ambao wanadili sana kwenye mambo ya singeli haswa. Ila pia kwenye Bongo Flava tuna msanii wetu mmoja aitwa Black Boy na pia tuna Santi P. Hao wapo tayari na ngoma washazifanya ambazo tupo kwenye mchakato wa kufanyaje wa kuja kuzitoa. Hao ni wasanii ambao tukisema tuanze sasa kuwapa mikataba tunaanza na hao kwanza.
Sawa, Morogoro kuna wasanii wengi wa singeli, lakini sasa hivi tumeona umewataja wasanii kama watatu kama sio wanne hivi. Kuna Dikizompa, kuna Basley, lakini pia kuna Saliboi. Kwa nini hawa vijana watatu na sio wengine ambao ninawafahamu?
Sawa kabisa, swali lako ni zuri. Hawa kutokana wako karibu pia na producer, wameanzia mbali na producer Mada. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na watu ambao hata producer mwenyewe ameanza nao, kuliko kwenda kumchukua mtu ambaye yani hayupo karibu na producer, kwa sababu ukienda kumchukua afu karibu wapo, hatutaki tuanze hivyo kwa sababu tunafahamiana na sisi tunawafahamu. Ila baadaye mambo yakiwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, akiwa safi, atakayekuja atasoma mkataba, akilizia tutamweka, ila mchakato bado ndio upo katika process.
Bwana, changamoto au comment ambazo nyingi sana wanazitoa wasanii wa singeli kwa mkoa wa Morogoro ni comment ya wasimamizi, wamekuwa wachache sana. Sasa neno moja kwa watu ambao wanatamani kuwa wasimamizi lakini wanahofia, labda wengine hawataki kabisa na wengine hawaelewi hata waanzaje, unawaambiaje na wana uwezo wa kuwasaidia hao vijana?
Mimi nachowashauri wasiogope, kila kazi ina changamoto yake. Kama mtu yupo tayari kumsapoti msanii kama Saliboi, kama yupo anaweza kumsapoti Diki au kumsapoti Basilei, ni kitendo cha kumuita, kukaa naye chini, ikiwezekana anampa vipengele vyake, wanakubaliana. Kwa hiyo wasiogope, changamoto zipo, unakaa tu na changamoto zikiwepo sio kuzikimbia, changamoto zinatakiwa zitatuliwe. Ndio kitu cha muhimu iko kukaa na msanii, kumuelekeza, kumuelewesha. Bwana, mimi wewe unafanya hiki, mimi nataka nikusaidie hiki. Ila hiki ninachotaka nikiwekeze kwako, nategemea nipate kitu fulani. Kwa hiyo tukae chini tukubaliane tunafanyaje. Ni vitu ambavyo ni muhimu kama mikataba. Unakaa tu na msanii, unasaini naye mikataba, waje tuwawekeze kwa wasanii.
Sawa, kuanzia mwanzo wa stori yako ambayo imeingia kwenye game sana, kwa sababu wewe ni msimamizi wa vijana ambao wanafanya mziki wa singeli. Toka umeanza mpaka sasa hivi, changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo au tukio gani kubwa ukakutana nalo ukasema noma, ili tukio naliandika kwenye kitabu cha kumbukumbu?
Ya kwenye mziki unamaanisha?
Yes, kwenye mziki, yes.
Kwenye mziki
Kwenye usimamizi wa wasanii na nini, vitu vyote kwenye mziki yani.
kusema kweli, kwa sababu kuanza kuwasimamia wasanii kwa mimi tumeanzia mwaka jana.
Okay.
Kuanza kuiboresha hii studio, lakini nisidanganye, bado sijakutana na changamoto kubwa ya kusema kumkatisha tamaa, bado sijakutana nayo. Ingaje changamoto ndogo hizi za wasanii ni zipo. Unajua sisi kama binadamu lazima tunasema hatujakamilika. Kwa hiyo tunaweza tukakoseana kidogo, ila tunakaa kwenye mstari. Ila hakuna changamoto ile kubwa useme hii sasa naweza nikaiandika katika historia. Kwa sasa bado sijajua kwa mbeleni. Yeah.
Sawa, kwa sasa bado sijajua uko mbeleni, ndio neno la mwisho kulitamka meneja. Noma sana meneja Kalani, si ndivyo bana? Noma sana. Mimi Niko Smart, mwenyekiti wako wa Uswahilini. Hii ni Dundo TV. Hakikisha basi umesubscribe ili michongo iweze kwenda yente yedede. Bado nipo na meneja hapa. Noma, noma kubwa sana. Meneja, ushauri wako na neno lako ambalo unatamani raia wafahamu, meneja Kalani amezungumza, wengine wote wasipinge. Yaani unatamani kuzungumza kitu gani kwa mafansi ambao wanatamani kumfahamu meneja Kalani, lakini pia kwa wale ambao hawajakufahamu zungumza nao sasa hivi hapa.
Cha kwanza kabla sijaenda kwa mafansi, napenda kuwashauri sana wasanii wawe wa singeli au wa Bongo Flava ambao wapo ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Wana changamoto kubwa. Cha kwanza ushirikiano katika kazi yoyote ile inahitaji cha kwanza ujitambue. Ukishajitambua kama wewe ni nani, Basi unajua nifanye nini na niache kitu gani. Nikirudi kwa upande wa mashabiki, tunahitaji sana, yani tunahitaji sana support yao. Tunafanya mziki kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo washabiki wetu wasichoke kutusapoti. Sisi tutajitahidi kufanya ngoma kwa hali na mali kwa ajili yao.
Bwana, mimi naitwa Nico Smart. Tumepiga mastori mengi sana kwa siku hii hapa ya leo. Nimekusogezea hii michongo kwenye Dundo Online TV, moja kati ya TV ambayo of course ukikaa hapo una enjoy by the way, hata kama bando yako inakwenda na nini itakuwa good sana kwa sababu unapata kitu ambacho kinapenda roho yako, si ndio bwana? Hapa ndipo mahali pake, si ndio? Mwenyekiti wako hapa wa Uswahilini. Nimepiga mastori na ndugu yangu hapa anaitwa Meneja Kalani, ndio jina lake ambalo anafahamika hivyo. Sasa Meneja Kalani, tunakupataje kwa mitandao ya kijamii?
Mimi katika mitandao ya kijamii natumia kwa jina la Kalani Msabaha. Iwe Facebook Kalani Msabaha, Instagram Kalani Msabaha, ukiingia YouTube pia Kalani Msabaha. Ukiingia hapo ukiandika tu Kalani Msabaha inakuja, basi napatikana kwa kutumia jina hilo.
Sawa, labda kwa mtu ambaye anatamani kupigia simu na kuzungumza kuhusu kazi anakupataje?
Mimi natumia laini mbili, kuna Tigo na Voda. Tigo unaweza ukanipata kwa kutumia namba 0710 74 44 51. Voda 0752 86 26 57.
Sasa komenti yako inahusika chini ya video hapo. Niambie, unatamani tufike wapi? Tuambie, popote sisi tunafika, kwa sababu sisi ni wewe hapo. Popote tunafika mzee wangu. Komenti yako inahusika hapo chini ya video hiyo hapo. Mimi nimekamilisha michongo by the way. Shukrani zikufikie kwa kunitazama kwa makini kabisa, lakini pia kwa kutufuatilia. Bwana, hakikisha umesubscribe ili michongo iweze kwenda safi kabisa. Leo bwana tumekamilisha michongo yote. Tumefahamu vitu vingi sana by the way. Stick hapo hapo, subscribe ili uweze kupata notification ya video ambayo nyingine ambayo tutakuletea mara baada ya tukio hili kukamilisha, si ndio bwana? I go by the name Nico Smart, mtaalamu wa hizi kazi, mwenyekiti wa Waswahilini.